Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kwamba Bravo inamuunga mkono rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kuhakikisha Watanzania wanapata ajira njema. Na Almarai ni kampuni kubwa sana. Ukija ofisini utaonyeshwa mpaka kitanda chako unachokwenda kulala na kazi yako unaofanya na mshahara wako. Lakini tumshukuru sana, tuchukue nafasi hii kumshukuru sana balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Balozi Mgaza na timu yake pale, kina Atachie, kina Sufiani, wamefanya kazi kubwa sana sana. Mara kwanza nakutana na balozi ofisini kwake, aliniambia, Mtemvu, nataka sasa wataalamu waje Saudia. Tujapata kupeleka wataalamu. Kaambia nataka wataalamu waje Saudia. Tutaki Saudia waje madereva tu kutoka Tanzania na vibarua, tunataka wataalamu. Na mimi niwaambie tuna nafasi nyingi za wataalamu sasa. Tuna nafasi za madaktari wa mifugo, tuna nafasi ya mafundi wa makatapila, lakini tunapewa kwa awamu. Lakini waombe wa Tanzania kuanzia leo Jumatatu wamiminike kwa wingi kwenye ofisi za Bravo. Ofisi ya recruitment iko Chang'ombe, makao yetu makuu yako Mkapa Tower, wamiminike, kazi ni nyingi, mshahara ni mzuri, ni kazi zisizokuwa na wasiwasi. Lakini labda niliongee moja kwa sababu mimi ni mzoefu na Bravo ni ya siku nyingi. Kuna hisia kwamba watu wanaokwenda kufanya kazi nchi za Kiarabu wananyanyasika, wanapata mateso. Mimi nataka kuhakikishia Bravo tuna ofisi Dubai, tuna ofisi Oman, tuna ofisi Saudia. Watu wote wanaokwenda na Bravo hakuna, hatujapata kesi hizo. Wengi wanaopata matatizo hayo wanakwenda kwa njia za panya. Na mimi niwaombe wa Tanzania, makampuni ya ajira yapo, kwa nini mnapita njia za panya? Makampuni ya ajira ni mengi, nendeni, piteni kwenye makampuni ya ajira mpate kazi. Kazi zipo, kazi nzuri, karibuni sana sana Bravo.
Kwa jina naitwa Abdalla Kasim Gauya, ni meneja masoko wa Bravo Job Center Agency Limited. Mimi nawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi tarehe 21 tutakuwa na interview ya masales, assistant sales, tutakuwa na plastic machine, tutakuwa na maintenance, electrical maintenance, automation maintenance, refrigeration. Tutakuwa na interview nyingi sana. Tunaomba Watanzania sana wajitokeze kwa wingi, wale wenye passport, kwa sababu hii ni fursa adhimu kabisa, tusiiache. Na kingine, tusiwe watu wa Tanzania ni watu wa kuogopa, tuwe watu wa kujaribu. Hivi vitu vilivyokuja basi tuonyeshe kama sisi tunaweza, tusiziache hizi fursa hizi. Ushauri wangu, karibuni sana Bravo Job Center Agency. Ni sehemu salama, ni agency ambayo inatambulika na serikali kwa kufata sheria zote za nchi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Adam Kaita, ni dereva magari makubwa.
Asanteni.
Baada ya tangazo la nafasi za kazi kwenda kufanya kazi Uarabuni, nilituma maombi na nikakubaliwa. Mwisho wa siku nikafanya interview. Katika interview tulikuwa watu wengi sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulipita watu 20. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye ukarimu kwa kuniwezesha nami kuwa miongoni mwa madereva tunaokwenda kufanya kazi Arabuni, na nachukua nafasi hii kumpongeza mzee wetu Mzee Abbas Mtemvu kwa kuona fursa hii na kwa kuiweka wazi kwa Watanzania kwenda kufanya kazi Arabuni. Na waomba madereva wenzangu hasa wa Tanzania tuache kuogopa kama alivyosema mwenzangu hapa, tujaribu kila kitu, kujaribu. Mtu unamwambia kuna nafasi ya kazi hivi, anambia huko hivi na hivi na hivi. Kuna story nyingi tu ambazo hazina mashiko. Kwa hiyo ni matumaini yangu tunakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenda kufanya kazi hasa kampuni yetu ya Bravo. Tuombeane dua, inshallah tukafanye kazi hapa, kazi tu.